Je, ni nini hatima ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu? Unafahamu ya kwamba kwa sasa yupo gerezani akikabiliwa na mashtaka mawili likiwamo shtaka kubwa kabisa la uhaini ambalo halina dhamana na hivyo kumfanya aendelee kusota rumande. Je, kwa jitihada ambazo zinafanywa na watu mbalimbali akiwemo rais wa TLS Boniface Mwabukusi kuhusu Lissu kuachiwa zinaweza kuzaa matunda na hatimaye Lissu kuachiwa? Tumekuwa tukishuhudia jitihada mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, wengine wakitoa ushauri na wengine wakiomba Tundu Lissu aachiwe ama aachiliwe huru. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika wakili msomi Boniface Mwabukusi amesema moja ya mambo aliyomweleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan alipokutana naye ni kuhusu mashtaka yanayomhusu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu. Baada ya kukutana na Rais Samia siku ya Agosti 27 mwaka huu wa 2025 Ikulu jijini Dodoma, Mwabukusi ameandika kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter akisema, suala la Mheshimiwa Tundu Lissu tuliliwasilisha kwake na linaendelea kuangaliwa na kufanyiwa kazi kwa utaratibu mwingine, lakini bila kuingilia kinachoendelea mahakamani. Ikumbukwe Agosti 26 mwaka huu wa 2025, wakili msomi Boniface Mwabukusi alisema TLS inaiomba serikali kupitia mkurugenzi wa mashtaka yani DPP kuziondoa kesi zinazomhusu Lissu ambaye kwa sasa anashikiliwa katika gereza la Ukonga kama mtuhumiwa wa mashtaka ya uhaini, uchochezi na kuchapisha taarifa za uongo kupitia mtandao wa YouTube. Hata hivyo, Mwabukusi ameeleza kuwa alipokutana na Rais Samia alimueleza mambo muhimu yanayohusu mustakabali wa taifa ikiwemo kukithiri masuala ya utekaji na umuhimu wa kuwekwa mifumo sawa ya uchaguzi ili kuwezesha uwepo wa ushiriki huru wa wananchi katika chaguzi zote. Na hivi ndivyo ambavyo alizungumza na kuandika kupitia katika ukurasa wake wa X zamani Twitter, wakili msomi Boniface Mwabukusi mara baada ya kuonana ama kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Ni siku moja tu imepita tangu wakili msomi azungumze kwa kuchapisha kupitia katika ukurasa wake wa X baada ya kuonana ama kukutana na rais. Wakili msomi Mwabukusi aliandika hivi, mimi namnukuu: leo nimefika Ikulu ya Chamwino kuwasilisha majumuisho ya wadau mbalimbali ambapo tulipata nafasi adhimu ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwasilisha kwa muhtasari kuhusu masuala makuu ya kitaifa yanayohusu: moja, utawala bora na demokrasia, tukisisitiza umuhimu wa kuweka mifumo thabiti inayohakikisha heshima ya utawala wa sheria, uwajibikaji na uwazi. Mbili, haki za ushiriki katika uchaguzi, tukieleza haja ya kuwa na uchaguzi unaozingatia haki za wananchi, ushiriki huru wa wagombea na kuondoa vikwazo vya kiufundi vinavyoweza kunyima wananchi na wagombea haki ya kidemokrasia. Namba tatu, changamoto za utekaji na kutoweka kwa watu, yani enforced disappearances, tukimweleza Mheshimiwa Rais juu ya umuhimu wa kulinda haki za msingi za raia kwa kuzuia vitendo hivi visivyo vya kisheria. Namba 4, maboresho ya mfumo wa uchaguzi, tukihimiza mageuzi yatakayowezesha chaguzi zilizo huru, haki na shirikishi ili wananchi wapate viongozi wanaowataka kupitia sanduku la kura bila hila wala vizuizi visivyo halali na kuondoa changamoto ya kukata wagombea au kuzuia mawakala. Namba 5, suala la Mheshimiwa Tundu Lissu tuliliwasilisha kwake na linaendelea kuangaliwa na kufanyiwa kazi kwa utaratibu mwingine, lakini bila kuingilia kinachoendelea mahakamani. Mheshimiwa Rais alitusikiliza kwa makini na akatoa ahadi ya kuangalia kwa karibu mapendekezo yaliyotolewa ili kuona namna bora ya kuyatekeleza kadiri muda na mazingira yanavyoruhusu. Aidha, kwa kuwa mapendekezo hayo yamegawanyika katika muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Mheshimiwa Rais ameahidi kuyapitia kwa ukamilifu na kuchukua hatua stahiki kwa yale yatakayowezekana ili kuhakikisha taifa linaingia kwenye uchaguzi ulio bora zaidi, wenye heshima, uhuru na haki kwa Watanzania wote. Huyu ni wakili msomi Boniface Mwabukusi na rais wa TLS ameyazungumza hayo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter, ikiwa imepita siku moja tu baada ya yeye kuwa amekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan jijini Dodoma katika ikulu iliyoko Chamwino. Lakini pia siku tatu zilizopita itakumbukwa kwamba chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilimuomba ama kiliomba kukutana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa dharura ili kuweza kuwasilisha kwake maoni ya wadau mbalimbali juu ya changamoto ambazo zinapaswa kutatuliwa kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu ili kuliwezesha taifa kuingia kwenye uchaguzi likiwa na amani na kurejesha imani ya wananchi juu ya mifumo ya uchaguzi. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Agosti 26 mwaka huu wa 2025 jijini Dar es Salaam, Rais wa TLS Boniface Mwabukusi alisema TLS imewasiliana na ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwasilisha maazimio ya wadau. Mwabukusi alieleza kuwa mazungumzo yao watakapopata nafasi ya kukutana na rais yatazingatia kutoa ushauri wa hatua za haraka kuchukuliwa ili kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa shirikishi, shindani na wenye uhalali wa kisiasa. Aliongeza kuwa hadi hivi sasa hawajapata majibu kutoka ofisi ya rais, huku akisisitiza umuhimu wa serikali TLS kuwasilisha maoni hayo. Tunayo nafasi ya kusimama imara kama taifa kwa kusikilizana na kuelewana kwenye masuala muhimu ya kitaifa kama suala la uchaguzi mkuu. Kwa nyakati tofauti tofauti, TLS imekutana na wadau mbalimbali kujadili na kukusanya maoni juu ya mifumo ya uchaguzi pamoja na changamoto ambazo zinapaswa kutatuliwa ili uchaguzi uwe wa amani na haki. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ama ripoti ya siku tatu zilizopita. Lakini pia TLS imeratibu mazungumzo ya amani kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini pia mbali na hivyo, TLS inadai kwamba hoja ya Chadema juu ya reforms sio ya kupuuzwa. Lakini pia mbali na hapo, TLS imeshauri DPP kuiondoa kesi ya Lissu mahakamani. Na baada ya hayo yote kuwa yamefanyika, ndiposa wakili msomi Boniface Mwabukusi akapata nafasi ya kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ikulu Chamwino jijini Dar es Salaam, na akawa amezungumza naye, na baadaye baada ya kuzungumza naye akaja kuweka wazi juu ya ambacho amekifikisha kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.